Ningependa kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu juu ya jambo adhimu la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ameenda kutujalia leo hii tukaweza kuipata swala ya faradhi ya alasiri nyuma ya imamu, tena kwa jamaa. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tuzidisheni ibada. Jumapili nilizungumzia kwa muhtasari kuhusu swala, faida ya swala na pia ile madhara ambayo tariku swala anayapata. Lakini siku hii ya leo insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, nitaenda kuzungumzia kuhusu arkanu salati, nguzo za swala. Hili ni jambo muhimu sana ambao kila Muislamu anafaa kufahamu nguzo kama hizi. Arkanu salati ni nini? Haya ni yale mambo ambayo kwamba Muislamu anapaswa kuyatekeleza ndani ya swala yake ama katika swala. Hizi arkanu salati, yani wanazuoni wamehitilafiana kidogo. Kuna baadhi wanasema nguzo za swala ni 13, kuna wengine wanasema ni 14. Lakini ukiangalia vitabu vingi sana vya fiqh vimeenda kuelezea nguzo za swala ni 13. Sasa hii leo tutaenda kuangalia haya mambo matatu ambayo Muislamu anapaswa kuyatekeleza katika ndani ya ibada yake ambayo ni ya swala. Yaani bila mambo haya hiyo swala yako haiko sahihi. Nguzo ya kwanza ya swala, alqiyamu fil fardhi lilqadir, ni kule kusimama kwa yule mwenye uwezo. Yaani wewe kama una uwezo wa kusimama kwenye swala, usije msikitini ukaswali kwa kukaa, hayo ni makosa. Ni lazima usimame uswali kwa kusimama, na kisha ukiwa unaelekea kibla unasimama baada ya kunuia kuswali, kutia nia yako. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Ndio hapa kunatokezea matatanishi kidogo. Kuna baadhi ya watu hudai ya kwamba wao ni wagonjwa, ili hali wanaenda katika safari zao kama kawaida, makazi mengine wanayafanya kama kawaida, kutawadha pale anaenda mwenyewe kwa miguu yake kutawadha, lakini akifika msikitini direct yeye anakaa na swali. Ile ni makosa, kwa sababu wewe uko na uwezo wa kusimama. Iwapo kwa mfano itakuwa pengine miguu yako inakuuma ama una shida ya miguu, ukitaka kurukuu pengine hautaweza, unapata maumivu, pengine ukisujudu unapata maumivu. Basi kitu ambacho kinatakiwa ndugu zangu Waislamu, tunafaa kumwekea kiti yule mtu aswali pale kwenye kiti, lakini imamu akipiga takbiratul ihram, kama ana uwezo wa kusimama basi asimame mpaka ikifika wakati wa kurukuu ndio anakaa sasa, anakaa kwenye kiti anarukuu kwa kukaa. Ikifika wakati wa kusujudu anakaa kwenye kiti anasujudu kwa kukaa. Lakini si wakati imamu amesimama wewe umekuja zako unakaa na kusimama unaweza, ile ni makosa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'an Suratul Baqara aya 238, ametuambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, hafidhu ala salati, zihifadhini swala zenu, wassalati alwusta, na swala ya kati na kati, waqumu lillahi qanitin, na pia simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni watulivu na ni wenye kutulia. Yaani tuzihifadhi swala zetu, hasa zile swala za kati na kati, na pia tusimame kwa ajili ya Allah, tuelekee kibla.
Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Na pia vile vile tukiangalia hiyo ni swala faradhi, lakini kwa swala sunna unaweza ukakaa unaweza kuswali kwa kukaa. Uombe pengine uko na uchovu, umechoka, unaweza ukaja ukaswali kwa kukaa, ama wewe mwenyewe umeamua tu swali kwa kukaa swala ya sunna, unaweza ukaswali, inaruhusiwa. Lakini shida ni moja, daraja ambazo anapata mtu ambaye anaswali sunna kwa kukaa ni tofauti na zile faida ambazo anapata mtu ambaye anaswali kwa kusimama sunna zake. Yule ambaye anaswali kwa kukaa huwaga anakosa nusu ya daraja ambazo anapata yule mtu ambaye anaswali kwa kusimama. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni nguzo ya kwanza ambayo ni alqiyamu fil fardhi lilqadir. Tukiingia katika nguzo ya pili ya swala ni takbiratul ihram. Hii ni takbiri ya ufunguzi wa swala. Allahu akbar. Wakati takbira inapopigwa, basi kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika kuwa haramu. Kwa mfano, kuzungumza itakuwa haifai, kuangalia upande wa kulia na kushoto utakuwa huangalii tena, kula, kunywa, vitu kama vile hautakuwa unavifanya ukishapiga ile takbiratul ihram. Ile ni takbira ya kufungulia swala, ndugu zangu Waislamu. Bila kuitekeleza hiyo, basi ujue swala yako haijakamilika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anatuambia tahrimu at-takbir wa tahlilu at-taslim, yaani swala basi ufunguo wake ni kwa kupiga takbiri na ufungaji wake swala ni kwa kupiga salamu, at-taslim, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kumaanisha hii takbiratul ihram basi ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo ya tatu, qiraatul Fatiha, kusoma suratul Fatiha. Hii pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Yaani bila kusoma suratul Fatiha katika swala yako, basi ile swala haiswi, kwa sababu swala yako haijakamilika, na itabidi sasa ikamilishe swala yako. Utaikamilisha vipi wakati hujatekeleza hii nguzo ambayo umeiacha, suratul Fatiha? Na tena baadaye kuna mambo mengine ambayo nafanya kama sijida sahwi, sijida ya kusahau, ili uzibe ile pengo ambalo kwamba ulikuwa umeliwacha hapo nyuma. Ndio maana katika hadithi ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema la salata liman lam yaqra'u bifatihatil kitab, yani hakuna swala kwa yule ambaye kwamba hatosoma suratul Fatiha kwenye swala yako. Ukiwa wewe umeswali umekuja tu kapiga Allahu Akbar, ukatulia, alafu ukaenda kurukuu bila kusoma suratul Fatiha, basi hakuna swala. Hiyo ni hadithi ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nguzo ya nne ya swala ni arukuu, ni kurukuu. Wakati unapinda magoti yako kule kurukuu pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Usipotekeleza rukuu, basi wewe utakuwa swala yako haijakamilika, ndugu zangu Waislamu. Nguzo ya tano kuna al-itidal, ni kule kusimama kutoka kwenye rukuu, pia ni nguzo katika nguzo za swala. Sami Allahu liman hamida, ukisimama hivi basi ile pia ni nguzo ya swala, ndugu zangu Waislamu. Hasa hivi ni vitu ambavyo kwamba sisi tunapaswa kuvijua, kwa sababu tusipovitekeleza basi hii ibada yetu ya swala itakuwa haiswi. Nguzo ya sita, asujudu ala al-a'dha'u saba, kusujudu katika viungo saba. Wakati unasujudu kuna viungo saba vinatakiwa viguse katika hili buswati ama sakafu. Hiyo pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Hivyo viungo saba visipogusa katika sakafu ama buswati, basi swala yako haijakamilika, kwa sababu nguzo itakuwa umeiacha. Viungo hivi vyenyewe, kiungo cha kwanza ni hili bamba la uso wako pamoja na pua. Ni lazima ukisujudu uhakikishe hivi vitu viwili vimegusa sakafu hivi, na wala sio hivi, vimegusa sakafu chini. Kiungo cha tatu na cha nne ni nidani, mikono. Hivi viganja viwili vya mkono hivi hivi, yaani lazima viguse chini hivi. Na kuna wengine wafanya makosa wanaposujudu, hii mikono yao wanaiweka chini, hii mikono inagusa chini, ni makosa. Ni hivi viganja peke yake hivi, Ndio vinafaa kugusa chini na wala sio hii mikono hiyo. Halafu kiungo cha nne na cha tano, warukbatain, magoti haya mawili haya ni lazima yaguse kwenye mswaki. Yaani asipogusa utakuwa hujakamilisha swala yako, kwa sababu viungo saba miongoni ni haya magoti mawili, ni lazima yaguse pale chini kwenye sakafu. Hilo mnafaa mlijue. Na kiungo cha sita na cha saba, alqadamaini, hivi vitanga vya miguu viwili hapa na hapa, ni lazima waguse chini hivi. Ni maana unaposujudu unafaa kuwa hivi. Hivi vitu saba vyote lazima viguse chini, hivyo vitanga vya miguu, magoti, viganja vya mikono pamoja na bamba hili la uso na pua. Hiyo ni nguzo ya sita katika miongoni mwa nguzo za swala. Tukija kwa nguzo ya saba, aljalsatu baina sijdatain, ni kule kukaa baina sijida mbili. Hakuna hata siku moja unaweza ukasujudu sijida mbili kwa wakati mmoja. Ni lazima ukienda sijida ya kwanza uje ukae tena uende sijida ya pili. Hasa kile kikao ambacho nakaa baina hizo sijida mbili ni nguzo pia miongoni mwa nguzo za swala, ni lazima uitekeleze. Uwezo ukasujudu sijida mbili kwa wakati mmoja, hiyo ni urongo. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya saba katika miongoni mwa nguzo za swala. Tukija kwa nguzo ya nane, alquudu fi tashahudi al-akhir. Nguzo ya nane ni kule kukaa, ni kile kikao ambacho nakaa katika ile tashahudi ya mwisho kabisa. Kwa mfano kama ni salatul fajri, swala raka mbili, kikao hiki kinatokea baada ya ile raka ya pili. Kama ni swala raka tatu, ile raka ya tatu ile ndio unakaa hiki kikao ambao ni alquudu fi tashahudi al-akhir, unakaa hiki kikao cha tashahudi ya mwisho. Kama ni swala ya raka nne, basi ile raka ya nne ile unakaa hiki kikao. Sasa kule kukaa sasa kwenye ile tashahudi ya mwisho, ile pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, ni lazima uitekeleze. Nguzo ya tisa ni atashahudi al-akhir. Sasa ile tashahudi yenyewe, hiyo tashahudi ya mwisho yenyewe ni lazima uitekeleze katika swala. Katika swala yako lazima uilete attahiyatu almubarakatu wassalawatu watayyibatu lillah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo lazima uilete pia, hiyo ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Usipoileta hiyo, basi uhakikishe swala yako haijakamilika na itabidi uitekeleze nguzo hii ili uweze kuikamilisha swala yako. Nguzo ya 10, as-salatu ala nabi, ni kumswalia Mtume. Kumswalia Mtume katika ile tashahudi al-akhir pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ile pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Usipoitekeleza katika swala yako, basi swala yako haijakamilika. Tukiingia katika nguzo ya 11 inaitwa atumanina, kuzipanga hizi nguzo zote hizi kwa mpangilio, kuanzia ile qiyam, uje takbiratul ihram, uje suratul Fatiha, rukuu, yani kule kuzifuata kwa mpangilio ndio inaitwa tumanina. Hii pia ni nguzo miongoni mwa nguzo,
Hiyo inaitwa muwalat.
hiyo inaitwa poleni, atumanina ni kule kutulia katika swala, utulivu. Na hii utulivu inatokea kwa kila nguzo ya swala. Niwapatie mfano. Kuna hadithi moja ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema alikuwa amekaa na Mtume msikitini, mara kuna kijana aliingia akaswali. Yule kijana baada ya kuswali akaja akamsalimia Mtume. Baada ya kumsalimia Mtume, Mtume alimwambia nenda Swali wewe hauja swali. Akarudi mara pili akaswali, akaja akamsalimia Mtume akamwambia rudi tena, akaswali, kwani hajaswali. Mara tatu akaswali, Mtume akamwambia bado wewe hujaswali, rudi tena ukaswali. Na akamwambia Rasulullah, mimi nimeswali vile ambavyo ninajua, lakini sijui zaidi ya hapo. Mtume akamwambia wallahi, naapa kwa yule ambaye kwamba amekuleta wewe katika hii dini ya haki. Ndio pale yule kijana akamuomba Rasulullah aweze kumfundisha namna ya kuswali. Ndio Mtume akaanza kumfundisha, ukiingia katika kuswali unakuja unasimama, unapiga takbiratul ihram, unarukuu. Wakati wa kurukuu, ukisharukuu hivi ni lazima utulie mpaka uhakikishe viungo vyako vyote vya mwili vimetulia, usiwe na haraka. Ndio maana wanazuoni wakafasiri kitu ambacho huyu bwana alikuwa amekosea, alikuwa hana utulivu katika swala yake. Yeye anakuja Allahu Akbar, akipiga dhari dakika mbili tatu, anainuka, anaenda tayari, yani hana utulivu. Lakini akaambiwa ukirukuu hivi basi uhakikishe umetulia mpaka viungo vyako vyote, kila kiungo kiko mahali pake. Ukiingia kwenye sujda, ukisujudu, basi uhakikishe umesujudu na ukatulia pale pale mpaka kila kiungo kiwe kimetulia, usiwe na haraka yoyote. Ile ndio kosa ile bwana alikosea. Hasa inaitwa atumanina, yani kutulia katika swala. Tuwe na utulivu katika swala zetu. Hiyo pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Tukija nguzo ya 12, atartibu, ni kule kuzifuata zile nguzo za swala kwa mpangilio, sasa kwa utaratibu. Kwanza ile nguzo ya kwanza ambayo ni kusimama, atakbiratul ihram, ile rukuu, itidal, sujud, yani kuzifuata kwa mpangilio zile nguzo zote za swala. Hiyo ndio inaitwa at-tartib. Na nguzo ya mwisho kabisa ni at-taslim, kule kupiga salamu. Sasa napiga salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Hii pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ingawa kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ile salamu ya kwanza ndiyo faradhi, nyingine ni sunna, lakini ni vizuri ukizipiga zote mbili, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Na hiyo ndiyo nguzo ya mwisho ya nguzo za swala. Kwa hivyo leo hii nilikuwa nimeandaa kuzungumzia kuhusu nguzo za swala, na kwa hayo machache Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bifadlika subhanaka